Nakupenda sana ujue yani. Kitambo sana mimi nakufukuzia afu nielewi wala nini. Afu sijui tatizo ni nini. Au kwa sababu mzuri sana ndo unanilingia au kitu gani? Hebu niambie basi. Yaani nakupenda kinoma noma yani. Naomba nikubali, upokee moyo wangu pia basi. Na mimi nijisikie kama mwanaume ambaye nina uwezo wa kupendwa na mwanamke mrembo kama wewe. Najua unawezekana unanipenda, sema unashindwa tu kuniambia kwa sababu unachukulia bra zako mimi ni rafiki yake kindaki ndaki yani. Lakini nakuomba achilia mbali hilo. Rafiki pia anaweza akawa shemeji vile vile. Nipo tayari yule jamaa kumuita shemeji yangu pasi na rafiki tena. Samahani sana, nakuomba Feti. Ahidi kama ukinikubalia, nitakufanyia kila kitu ambacho ninachokiweza katika maisha yangu.
Kwa vipi kaka la taifa?
Vipi kuhusu nini babu?
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh mambo mlembo. Poa. Vipi mwanangu?
Shwari.
Da, sema nini kile kiasi ulicho sema ni kuazime kile cha kwenda kununua dawa zako zile za Zuma nikuja nacho hiki hapa mwanangu. Bidi kana alafu ujue sasa hivi kuwa makini. Trump kashazuia dawa kule sasa hivi. Alafu zimepanda bei kishenzi. Dawa moja shilingi ngapi sasa hivi? 76,000. Kwa hiyo kuwa makini.
Sasa mwanangu wewe.
Ngoja kwanza ukachukue dawa zako wewe.
Oya, subiri basi.
Ulisema shilingi ngapi?
Wewe si hata wewe si ungenisubiria sehemu nyingine unakuja kama sehemu hii mwanangu unaniharibia ndo vipi sasa?
Chukua kwanza. Da. Kwa hiyo unaondoke nazo? Unaondoke nazo? Chukua kwanza hela. Chukua basi hela.
Chukua wewe basi, mimi nimekutunuku, chukua.
Chukua basi. Kwa utaki?
Hamna, wewe nenda tu.
Da, poa da.
Nimekutunuku wewe.
Trump kashazuia dawa sasa hivi. Sawa eh?
Mtoto vipi huyu?
Baadaye basi. Kwanza hapa twende nikuokoe zaidi.
Mtoto chele ni huyu? Eh?
Hebu achana na yule jamaa. Kavaa koti jua kali lote rafiki yangu hii. Sikiza sasa mimi nakupenda kitendo.
We mpumbavu nini?
Beti.
Kaka, wale marafiki zako wana akili kweli?
Rafiki zangu gani?
Kadabla na Kadabwanga wana akili kweli wale?
Wamefanya nini?
Nilikuwa natoka kule chini nimekutana nao njiani wananitongoza.
Wanakutongoza wote wawili kwa pamoja ama sijakuelewa?
Alianza yule mmoja, nimetoka pale kanitoa yule mwingine, nimefika huku mbele na ananitongoza. Wana akili kweli? Mimi sinachukulia kama kaka zangu.
Nataka niwaambie kitu kimoja nyinyi wanawake. Kabla hujaingia kwenye mahusiano na mwanaume yoyote yule, nataka ujue kitu kimoja. Mwanaume anabadilika kwenye nyakati mbalimbali. Kabla mwanaume hujaingia naye kwenye mahusiano na wakati anakutafuta, anakuwa ni mwanaume tofauti kabisa. Anakuonesha kila kitu ambacho wewe unakitaka, kwa sababu bado hajapata kile ambacho anakihitaji kutoka kwako. Na kila mwanaume ambaye anakuja kwako kukutongoza huwa ana malengo yake. Mwanaume unapokuwa naye kwenye mahusiano, pale tu ambapo anakuwa tayari ameshakuvua nguo, yani ameshalala na wewe, kuna tabia mpya inajitengeneza kwake, kwa sababu tayari ameshafanikiwa kukuvua nguo na ameshakufahamu, ameshalala na wewe, yaani ameshakipata kile ambacho anakihitaji kutoka kwako. Na ndo maana kuna baadhi ya mapenzi mengi ambayo huwa yanavunjika pale tu baada ya hawa wawili kulala pamoja. Yaani tayari mwanaume ameshalala na mwanamke, tayari ameshamfahamu na tayari ameshafanikiwa lengo lake. Kwa hiyo tabia mpya ambayo itazalishwa kwa mwanaume ni tofauti na pale awali ambapo alikuwa bado hajalala na wewe. Kwa hiyo kama unahitaji kudumu naye au kama unahitaji kuingia kwenye mahusiano, jua kabisa baada ya kulala na huyo mwanaume kuna tabia mpya ambayo anaweza kuionyesha, ambayo hiyo tabia ukishindwa kuimeneji munaweza kuachana na musifike sehemu yoyote ile. Kuwa makini, kuwa makini na vinyonga, kuwa makini na vinyonga.